Makambi ya watoto 2023 Kasulu. Ngoja tuwaulize wazazi. Makambi Kasulu na tatu.
Nitakwenda kwa kujihusisha. Kuna kushindwa.
Sisi watoto tunasema Yesu anakuja. Sawa sawa. Eti watoto, makambi ya watoto 2023 Kasulu.
Amina.
Haya basi wazazi, salamu yetu na sisi mwige kwetu. Makambi ya watoto 2023 Kasulu.
Nitakwenda.
Wazazi. Katika mchana huu wa leo, waliopo mbele yenu ni watoto wetu ambao wanaunda mtaa wa Kasulu. Wapo hapa, walikuwa kwenye kambi la watoto na tulijifunza yaliyo mengi. Tupende kuwakaribisha katika mchana huu wa leo. Tunapohitaji kuanza programu zetu mchana huu wa leo, tutaanza kama ifuatavyo.
Makambi ya watoto Kasulu 2023.
Nitakwenda.
Ehe.
Yesu anakuja.
Ehe.
Jihusishe.
Wazazi hawajaona. Wazazi hawajafanyaje?
Hawajaona.
Sema wazazi hamjaona. Tunataka muone. Makambi ya watoto Kasulu 2023.
Nitakwenda. Yesu anakuja. Jihusishe.
Ehe. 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 Eh. Watoto sio wahubiri, ni wahubiri.
Wahubiri.
Okay, tukiondoa waimbaji. Waimbaji. Najua waimbaji mmetembelea sehemu nyingi, yawezekana mmesha kariri ninyi. Mmesha likariri. Twende kwa washiriki ambao sio waimbaji. Haya, moja tukariri fungu. Moja twende. Hao wanaosema ni VOP. Nataka washiriki ambao sio waimbaji. Haya, twende. Watoto mnasikia hamsikii? Haya, sisi ngoja tuwaambie sasa. Haya, twende, moja mbili, twende. Ehe. Ndio. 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 Semeni amina. Mbona mna wivu kwa watoto? Basi tutasimama sisi watoto walishasimama, wazazi tutasimama tuimbe wimbo wa mkutano wetu wa watoto wa makambi ya watoto. Tusimame tuimbe wimbo namba 25, wimbo wa watoto.
Jeshi, tunapokuja hapa watoto, tunaomba tubariki, tunaomba tukalilishe maneno walimu wametufundisha, na tunaomba uyaweke kichwani mwetu tunapoenda kuyatamka mbele ya wazazi wetu. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu Kristo Bwana Yesu, amina.
Amina.
Ya, asante sana. Makambi ya watoto 2023 Kasulu. Nilikuwa na mwalimu Danford pamoja na mwalimu Karebo katika kambi hili. Basi kinachofuata hapa, tutaenda katika somo mojawapo ya masomo ambayo tumejifunza, lilikuwa ni somo la mafundisho makuu ambayo limechukua masaa marefu wakati wa kujifunza. Hivyo nitawakaribisha walioandaliwa kwa ajili ya programu ya ujenzi wa safina. Wale watoto walikwisha andaliwa kwa ajili ya programu hiyo, basi mnaweza mkashuka chini ya jukwaa ili kuweza kuelezea kile ambacho mmejifunza. Karibu sana watoto wazuri. Wakati huo wale watakaoelezea ujenzi machafuko, somo la mchafuko, basi mjiandae. Wale watoto ambao shawapanga, mnakumbuka. Karibu sana.
Makambi mtaa Kasulu 2023.
Nitakwenda, Yesu anakuja, jihusishe.
Bado sijasikia. Makambi mtaa Kasulu 2023.
Nitakwenda, Yesu anakuja, jihusishe.
Hapa tu ndio kae kimya. Hapa nisikie. Makambi mtaa Kasulu 2023.
Nitakwenda.
Wala pale hajasema Makambi mtaa Kasulu 2023. Hapa tunahusu kisa cha Nuhu. Nuhu alipoambiwa tengeneze safina, alitumia mti aina ya mvinje. Alipotengeneza alihubiri kwa muda wa miaka 123. Baada ya hapo aliwaambia watu, ingieni ndani ya safina, nao hawakumtii. Walikuwa wakimwambia Nuhu umezeeka, Nuhu umezeeka.
Makambi 2023 Kasulu. Nuhu aliendelea kujenga safina na kuwakaribisha watu waingie katika safina, lakini watu waliendelea na kumcheka. Nuhu aliwaambia siku 20 aliendelea kutengeneza safina. Katika safina aliingia watu 9: Nuhu, mke wake, watoto wake watatu na wake wa watoto zao. Na aliingia na mmoja. Mmoja huyo alikaa kwa siku 7. Siku ya kwanza walikaa kwenye safina. Siku ya pili walikaa kwenye safina na waliona mvua ikunyesha. Alianza kumwambia Nuhu, wewe ni mwongo. Siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita akamwambia Nuhu, wewe ni mwongo. Na siku ya saba alikata tamaa kutoka nje ya safina. Kumbe ilikuwa ni siku ya mwisho. Malaika alitoka mbinguni na kuja kufunga mlango wa safina. Maji yalianza kupanda juu na watu walianza kupiga kelele. Nuhu tufungulie, Nuhu tufungulie. Nuhu akaambia, ufunguo sina mimi, aliyefunga mlango ni Mungu. Amina.
Amina.
Makambi ya watoto mtaa Kasulu 2023.
Nitakwenda, Yesu anakuja, jihusishe.
Baada ya hapo Nuhu, watoto wa Nuhu walizaa watoto ambao walikuwa wanamuita Nuhu babu. Wakajifikiria wakasema, huyu Yesu ni nani ambaye anaweza akakaa hapa sisi tu tumemsubiri? Wakatengeneza mnara wa Babeli.
Yesu alivyoona wanataka kumfikia, akaingia katikati yao, akabadilisha lugha. Hizi lugha mnazoziona hapa sasa hivi ni Mungu ndo alibadilisha. Ndio unaona hapa Tanzania tunaongea Kiswahili, Burundi wanaongea lugha yao na Marekani wanaongea lugha yao. Ni Mungu ndo alibadilisha. Amina.
Amina.
Na hivi ndivyo walivyojenga.
Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Makambi mtaa Kasulu 2023.
Nitakwenda.
Programu iliyoko hapa mbele yetu ni programu ya kujenga mnara wa Babeli. Wakati wakiwa wanajenga mnara wa Babeli, waliokuwa wanajenga mnara wa Babeli walikuwa na makusudi ya kujenga mnara ili ufike mbinguni, lakini Mungu aliweka machafuko ya lugha katika lugha yao.
Ayo na matofali. Nanga nti abubaka mnara na matofali.
Katika lugha yao walipoambiwa walete mchanga, walileta mawe.
Bose balabubaka.
Walipoambiwa walete mawe, alileta na koleo. Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Bila timu.
Na hawa ndio waliokuwa wajenzi wa mnara wa Babeli, na hapa tunaonesha mfano tu jinsi walivyokuwa wakijenga. Hawa walikuwa wakijenga wakiagiza, leta vifaa hivi, wanaleta vifaa, leta vifaa hivi, wanaleta, wakiwa watu wenye lugha moja, na walifanikiwa kujenga mnara wa Babeli, wakafika mahala fulani ambapo wao wenyewe waliona kweli wamefanya kazi.
Bandi bamwe ibindi rero. Abana bamanza kubunyaka. Bara kujenzeka.
Huu ulioko hapa mbele yetu ni mfano wa mnara wa Babeli, lakini hawakuweza kufikia malengo yao, lengo lao walikokuwa wameliweka, na Mungu aliwachafua kwa lugha na kila mtu akaenda sehemu yake. Amina.
Amina.
Watajenga kwa mara nyingine, halafu Mungu awachafulie lugha. Haya,
Bagomba bubake
Wewe hapo kalete mchanga.
Leteni mawe. Leteni maji. Leteni koleo.
ati amabuye. Amabuye nayo.
Leteni matofali.
Ati ibikombe. Ibiratana lero. None kila kitu. Ibuye kama habadereka kuri. Keba kayi kaye kaye kaye. Ehe. Azimbabo nazo kandi.
Leteni matofali.
Azimba.
Leteni maji.
Haha zimbabo kuliko mazi.
kwa sababu ya lugha zao kuchafuka, kila mmoja alileta kile alichojisikia kuleta ili waweze kujenga mnara wa Babeli, ili mnara ukamilike, kwani Mungu alikuwa ameshawachafulia lugha zao.
Viazi vyose bilaje.
Hivyo kila mmoja alijisikia tu kuleta kifaa anachokiona chafaa katika mnara huo, na hivyo ndivyo walivyokuwa wakijenga hawa watu wa Babeli.
Basi kiki baba mwisho.
Namna hiyo. Aliyeweka aliweka, aliyejenga hiki. Namna hiyo. Lakini kila walipokuwa wanajaribu kujenga, hali haikuwa nzuri kwa sababu lugha yao haikuwa pamoja, hivyo mambo hayakufanikiwa. Basi asante kufikia hapo. Kwa somo letu tutakuwa tumeishia hapo. Niwakaribishe wale watoto walioandaa programu ya mafundisho ya zaka na sadaka. Naomba mje mara moja muwai hapa ili mambo yaweze kwenda vizuri. Naam.
Ifuatayo ni programu ya zaka na sadaka.
Unaweza kuniambia zaka ni nini na sadaka ni nini?
Zaka ni sehemu 10 ya pato lako au asilimia 10 ya pato lako. Na sadaka ni tendo la shukrani kwa Mungu wangu au upendo wangu kwa Mungu.
Kwenye ile 1000 yangu unaweza kuniambia zaka ni ipi na sadaka ni ipi?
Cha kwanza unachofanya unahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na hii ya 10 ndiyo zaka. Tunaweka kwenye bahasha.
Kwa sadaka utatoa shilingi ngapi?
Kwa kuwa sadaka ni tendo la upendo wangu kwa Mungu, nitatoa shilingi 200. Kwa sasa kwenye bahasha na shilingi 300. Na
Mbona kuona umeshika karatasi na mkasi?
huu ni mfano wa mali zangu. Tunakata 1, 2, 3, 4, 5. Hapa nilikuwa na mapato 4. Nimekata moja, yameongezeka yamekuwa 5.
Mbona umeongezeka hivi?
Unapomtolea Mungu kidogo ndivyo unavyozidi kubarikiwa vingi.
Amina.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Nakata tena. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Wazazi, tunapomtolea Mungu ndivyo tunavyozidi kubarikiwa na Mungu anaweka ulinzi kwa mali zetu na familia zetu.
Amina.
Kumtolea Mungu kidogo ulicho nacho ndivyo Mungu anavyozidi kukubariki.